Mheshimiwa Nyalandu ameonekana kuonesha nia ya dhati kumsaidia Lissu kwenda Marekani kwa ajili ya matibabu zaidi. Mheshimiwa Nyalandu amekuwa akiandika kwenye mitandao ya kijamii mara kadhaa akizungumzia nia yake ya dhati ya kumsaidia Mheshimiwa Tundu Lissu kwa ajili ya matibabu zaidi. Leo katika ukurasa wake wa Facebook, Mheshimiwa Lazaro Nyalandu ameandika kuwa tumekuwa Nairobi hospitali tukisubiria madaktari watoe ripoti ya mwenendo wa matibabu ya Mheshimiwa Tundu Lissu kwa minajili ya kuwapatia madaktari bingwa wa Marekani na kuona uwezekano wa Mheshimiwa Tundu Lissu kupatiwa rufaa kwa matibabu zaidi nje. Lakini bado kalamu zao ni nzito kuandika ripoti hii siku ya tatu tangu tuahidiwe hivyo. Binafsi nimerudi Nairobi tangu jana kushiriki maandalizi ya uwezekano wa kumhamishia Mheshimiwa Tundu Lissu Marekani kwa ajili ya huduma yenye ubora zaidi endapo madaktari wa Nairobi hospitali wangeridhia. Kesho asubuhi nitarejea hospitalini kusikiliza kauli ya mwisho ya madaktari kuhusu ripoti hii. Ni takriban wiki mbili sasa tangia Mheshimiwa Tundu Lissu apigwe risasi zaidi ya 8 na watu wasiojulikana kwa nia hovu ya kutaka kuondoa uhai wa mbunge huyo wa Singida Mashariki. Mheshimiwa Tundu Lissu amelazwa hospitalini mjini Nairobi tangia siku ya tukio hilo kwa ajili ya matibabu zaidi. Hata hivyo, kutokana na kuumizwa sana kwa silaha hizo za kivita, hali yake imekuwa si nzuri sana, hivyo kuwafanya wadau mbalimbali kusihi apelekwe ng'ambo kwa matibabu zaidi.
Ninakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.